Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Tunaelewa ili kuifikia ile day ambayo tunaenda kuifanya historia sote kwa pamoja kwa upande wa dancers, imebaki ni leo tu, namaanisha kesho Jumamosi ya tarehe 3 za mwezi wa 8 mwaka 2024 ndo ile day ambayo kwa asilimia kubwa wengi wetu wanaisubiri kwa hamu wakitamani kujua Alaska Dancer amewaletea nini au Afande Piano anawaletea kitu gani siku hiyo. Inakuwaje mzee?
Safi kaka.
Kama kawa.
Shwari.
Mishe zinaenda kama kawaida sana.
Kama kawaida kaka. Sana kabisa.
Naona show kama kawaida,
Show lazima kabisa kichimbike blaza.
joto kama maji au maji kama joto,
Uhakika maji joto hii kaka.
joto kama maji.
Kabisa yani.
Poa. Leo ndo siku ya mwisho. Okay, namaanisha kesho ndo ile day ambayo tunaenda kuifanya historia sote kwa pamoja, upande wa dancers, lakini sio dancers tu, kwa kuwa kwenye shughuli yako watakuwepo watu mashuhuri na wasanii ambao wana majina hapa nyumbani kwetu, sawa. Na wewe una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV kuhusiana na shughuli yako, lakini pia una lipi la kuambia wale ambao wameplani kukosa kwenye issue yako?
Da, kikubwa tu ni wasisitize ndugu zangu msitamani kukosa. Zingatieni kwamba hili ni jambo ambalo limeandaliwa kwa serious mkubwa sana. Alafu kama bado hujapata mwaliko wako sogelea pale. Tunalipia mlangoni kwa maongezi. Ukija vizuri tunakuingiza, tunakuingiza kwa nia nzuri. Kwa hiyo pale tunakiwasha, tunaliwasha, wasanii watakuwepo wana perform, pia madansa wana perform. Mimi nimekuja kwenye mazoezi najiandaa kwa niaba, nataka kesho niue. Sitaki kwamba eti ndio mimi nimeandaa sherehe kuja kuonekana show au show hiyo inakuja kuonekana waimbaji ndio wameua kuliko si madansa. Kwa hiyo nataka mimi nikiingia pale mimi dansa nionekane ni dansa, kwa hiyo na kila mtu aseme kwamba hii ni performance ya madansa. Kwa hiyo waimbaji wenyewe wajipange waje waue.
Alianza Chino kama alivyo Alaska sasa hivi, au tuseme alivyo Piano. Okay, kesho kesho kutwa akaingia kwenye masuala ya kuimba. Tutegemee baada ya haya ambayo yanaendelea kufanyika sasa hivi, Alaska tunaweza tukamuona upande wa wasanii wa kuimba.
Hamna. Sitaki kutabiri ila sina uhakika sana kwa sababu sijawahi kufikiria kuhusiana na hilo ya.
Tuiongelee kesho, okay? Kesho sasa. Kwa wale ambao kwa asilimia kubwa wanamjua Alaska ni mtu wa aina hii, anatumia dance aina moja, okay? Utofauti hupi wa utegemee kwenye show ambayo Alaska ataenda kuifanya siku ya kesho?
Wategemee kwanza nitaingia kivingine yani tofauti na hivyo ambavyo nilitakiwa niingie. Kwa hiyo labda walinitegemea kwa vile walivyonizoea, lakini nategemea kwamba kuna mambo tofauti sana nakuja mpaka wenyewe watashangaa. Yaani mimi sitaki watu waniongelee kwa mazuri au kwa mabaya. Mimi nataka watu wazungumze kile kitu ambacho mimi sijawahi kifaa. Mbona udogo sijui kama nitakuwa nimeboa fresh. Kama ndo nitakuwa nimeongeza ujuzi fresh. Kabisa.
Umekuwa ni dancer wa kwanza kuandaa shughuli yako mwenyewe binafsi. Hii unajisikia?
Da, kwanza ni kitu cha amani kaka, kwa sababu ni kitu kwanza nakuja kuwapa madansa wenzangu heshima hapa nyumbani. Pia nakuja kuonyesha sura nyingine tofauti ambao hata kama mimi nimeanza kuna dansa mwingine anaweza ka focus kwa niaba ya kuweka kitu kama na hichi. Kwa hiyo nimejisikia kitu cha faraja sana. Yaani nataka niwe mfano wa kuigwa kwa wengine watu. Ndiyo.
Inakuwaje Janja?
Safi bla.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Zinaenda kama kawa.
Anafahamika sana Afande Piano. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Afande Milki, ukipenda unaniita Milki Piano.
Okay. Unatisha by the way, video zako naziona sana kwenye mitandao ya kijamii. Unajua unachokifanya. Hongera sana.
Asante bla.
Hongera pia.
Asante pia.
Poa, kesho na imani utakuwepo pale. Umejiandaje kuhusu siku ya kesho?
Kujiandaa. Make kesho lazima kinuke kabisa.
Lazima moto uwake.
Lazima moto wake.
Au sio? Moto utaungua na hisi. Au sio?
Ndio hivyo.
Poa, lakini pia tia neno lolote kwa vijana ambao wanatamani kufanya kazi ya dance lakini hawana imani kuwa kazi ya dance inaweza ikamlipa, pengine ikampa sabuni au ikamfikisha kama alipofika ndugu yetu sasa hivi tunamuona anaandaa matamasha yake mwenyewe. Neno lolote kwa vijana ambao wanatamani kuwa dancers lakini hawana imani kuwa kazi hiyo inalipa.
Mimi neno langu moja, wasiogope. Wasiogope, waendelee kujituma. Mtu aga anapatia kwenye, tuseme mbuzi waga anakula urefu, kwenye urefu wa kamba wake. Kama anajiona yupo kwenye hiki kipaji, aje tu tujumuike pamoja. Asiogope.
Au sio?
Asi.
Mimi napenda sana majibu yako bwana Janja Janja sana.
Okay.
Sure sana, au sio? Tukutane hiyo kesho ya tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2024, au sio?
Okay.
Moto tawaka.
Okay.
Inakuwaje?
Shwari kama kaa.
Kama kawa. Mishe zinaenda kama kawaida.
Shoka.
Nikufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Dogo Piano.
Okay.
Dogo.
Mbona timu nzima imekuwa ni jina binafsi alafu baadaye inafuata jina Piano? Kwa nini?
Au hakika kaka, hilo ni swali la kuniuliza mimi, sio hiyo ni swali yangu ya.
Hiyo ni ya kwako, sio ya kwake, au sio?
Unajua Ya mwenyewe nikizani naelewa ni kitu ambacho tutaka kuja nayo, ni mbinu ambayo tumeingia nayo. Unajua ile Afande Piano ni kama lebo, so kwa before ile piano sasa, ile piano ni kama sasa niseme ni kama wanavyosemaga Wasafi. Ushaona?
Ni kama jingo ya kundi.
Jingo fulani ya piano ya. Kwa hiyo ile jingo ya kundi ndio tukaiweka kwa kila dansa. Ukiwa msakatonge, msakatonge piano. Ikiwa afande, afande piano, ukiwa dogo piano, dogo piano. Wewe ni unyama kama na hivyo ya. Yeah.
Asante sana kwa time yenu. Mimi niwaachie time kidogo mpate kufanya mazoezi ili kukinukisha hiyo kesho.
Asante sana kaka. Asante sana kaka, shukrani sana.
Okay.
Yeah.
Mimi nasema asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, ili tu kukufikishia mwako kiganjani. Waambie marafiki na bebe zao kuwa kesho ya tarehe 3 za mwezi wa 8 mwaka 2024 ndio ile day ambayo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Usipange kukosa, kwa kuwa hapo kitaumana, moto utaungua na sio maji kuloana, au sio? Behind the camera na mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, si mwingine huyo ni msanuaji. Anakinukisha ile kinoma noma. Tukutane kwenye tukio la mdogo wetu ambaye ni Alaska Dancer. Matukio yote utayapata hapa hapa Alobo Vibes TV. Asante.